So sisi tukakuwa watu wa escorts. Tunajipanga kwa hiyo company. Kuna wengine wanaenda patrol bado na huko kichaka, na kuna wengine wamepangwa kazi ya escort. Sisi ndio tuna escort gari kutoka Northeastern, kutoka Garissa mpaka Mwingi, kutoka Mwingi mpaka Garissa.
Mpaka Garissa.
Hiyo ndio kazi ya kila siku. Na bado tutakutana nao tu. So unapata kambi tumeweka karibu na Garissa, na GSU wameamini kambi hawawekangi karibu na town. Wanawekanga huko ndani kwa msitu. Mfai kukaa karibu, mfai kukaa karibu na town.
Mahali huwezi ona.
So unapata 6 tunapata gari zimetungojea hapo kwa kuko na bridge ndio ingie Garissa town. Zimetungojea hapo. Na ujue hizi gari mbili ni gari mlolongo kama kutoka hapa. Unaona kule zile nyumba ziko zile, hizo ni gari line moja hivi zimetungojea, zinataka kuvuka zikuje Mwingi. So sisi tunaenda na gari zetu, tunaweka moja mbele, tunakuja kaa tunaweka zingine katikati, zingine katikati mpaka ingine nyuma. So zinaenda na speed ya gari yetu iliko mbele. Tukitoka pale tuna cock uko ready, anything can happen.
Unaenda ukiwa na moja ikiwa kwa chemba.
Ikiwa kwa chemba uko ready, mnaenda hiyo safari. No, imagine tulikuwa tunatoka Garissa saa 6 tunafika Mwingi kitu kama saa 7 saa 8. Unaona distance mrefu?
Kai.
Unaona, tunaenda hata kama ni mahali tumefika sasa tunasema labda watu wanaweza kuwa wanataka kujisaidia nini kitu kama hiyo. Unajua kwa hiyo mlolongo kuko na personal car, kuna za biashara, kuko na PSV yani mabasi, unaona? So labda sengine watu wanataka kujisaidia. So ni ile gari ya mbele inasimama, ikisimama hizi gari zote ziko katikati zetu, mnashuka mnakuwa ni kama mmesurround hiyo convoy yote. Mnakaa mna surround hiyo convoy, ndio kitu yote isije ikakaribia. Kuisurround ni kusema mnashuka, unajua nyinyi mtashuka mbele ya wale watu kwa magari, mnashuka mnakuwa mmesurround, mmetawanyika round kwa hiyo convoy yote, hata kama ni kutoka hapa mpaka huko, unaona mmetawanyika, mmoja hapo mwingine pale, hivyo hivyo, unaona, na mmelala chini.
Mmetawanyika
Unajua ni kwa msitu, mmelala chini. Kwa hivyo wewe hata hutaniona, hata kama wewe ni mwanamke ama mwanaume, hutaniona wewe ndio umetoka kwa gari, hata we nani, songa hapo mbele, unioni. Mimi
Anataka kuja
unajua sasa mimi niko kama village, kama msitu.
uko camouflaged.
Unaona, na nimelala chini ama nimejificha mahali, hutaniona, lakini unajua mimi nakuona. Kishajisaidia, naona kila mtu amerudi ndani, tunarudi kwa gari tena tunaanza safari.
Mshaiambushiwa mkipiga escort?
Hata si mara moja, hata si mara moja. Na ujue wakati hiyo tuko kwa hiyo convoy, kuna wale nao tena wako na magari wanatufuata huko kwa msitu ndani. Sisi tuko kwa barabara, au nao pia wanatufuata huko ndani na ndani wanapelekana na sisi, hata kama watakuwa mbele, lakini tuko on the same lane ama same
Guy. As in, so you're going to the same direction.
Tunaenda the same direction. Tunafika Mwingi. Tukifika Mwingi tunapata saa zile zote zimetoka Nairobi wapi wapi zimetungojea. Tunarudi nazo. Siku moja tumevamiwa.
Yes.
Haku expect pia sisi tutakuwa chap chap. Vile walijipanga wakapiga kitu inaitwa rapid. Rapid ni non-stop. Pa, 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 pa. Yani hauna time ya kufikiria ama kureact.
Ya kufikiria.
Wakatukujia na hiyo njia. Lakini sisi tuliweza kureact hata kama kulikuwa na injuries mingi, kwa sababu ujue tulikuwa kwa movement.
Yes.
Tulikuwa on the move, gari zinaenda. So na gari ya askari wakati kumetokea kitu kama hiyo shooting, driver wa askari si driver kama wa raia. Vile driver kama sahii gari ikipita pale asikie marisasi, ataongezea speed
Apote.
apotee, si ndio? Utaona amekanyaga gari mafuta apotee, vile amesikia marisasi zimelia hapo. Lakini askari, gari ya askari ama askari akisikia risasi huwa anakanyaga emergency hapo hapo hapo, unaona? Na askari mnaruka kwa gari. Askari sasa ile mmeenda operation area, mnaendanga mkiwa numbered.
Hata kwa gari mnakaa mkiwa kwa namba yako.
Kwa namba yako.
Vile ukikosea namba yako utauliwa.
Ai ai.
Unaona kama lori. Wacha nichukue lori.
Yes.
Lori ya kijeshi. Unaojua ni kiwide.
Yes.
Unaona ni kikubwa. Sasa ndio sijui vile wamepanga vile siku hizi mimi naona ni very different na wakati yetu. Siku hizi muona kuna kiti imewekwa hapo katikati.
Okay.
Wengine wana face hivi na wengine wana face hivi. Katikati na wengine wako huku kando na kando. Sijuangi vile formation yao ya siku hizi ya kikazi. Lakini wakati yetu ilikuwa ni lori kawaida, viti ziko pande hii, ni kimbao kiko pande hii na kingine upande hii. Unaona? So unapata mnakuwa mko numbered. Ni section ndio inakaanga kwa gari. Si ati mnajirundika huko ndani. Ni section 12 people. Mmoja ni mkubwa, yeye yuko mbele na driver. Unaona? Hapa nyuma unapata number 1 ndio kwanza anaingia. Anakaa pale mwisho kwa kichwa. Si unaelewa lori vile inakaa? Number 1 yuko pale, number 2, number 3, number 4, number 5 upande ingine, number 6, number 7, number 8, number 9. Ambao 7 na 8 ni brain group. Na signaler pia yuko hapo. Unaona? So wakati kumetokea incident, huyu yuko hapo kwa mlango ni nani? Ni number 5. Anaruka anaenda huko upande hii ya lori. Anaruka anaenda huko, anafuata number 4, number 3, hivyo anafuata. Hata huku ule yuko hapo ndio anaenda mwisho.
Wanaruka hii side ingine.
Driver naye anakuwa pia anaenda upande yake tu na hii formation iko huku na mkubwa naye anaenda na hii formation iko huko. Mnasikiza nini incident iko upande gani? Kama iko upande hii, yao ako upande hii, nyinyi ndio mna move. Mta move kulingana na hizo namba zenyu, mnakuja mna make 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Driver, nani mkubwa anarudi nyuma. Kwa hivyo ukimiss namba yako utakufa. Na kukufa ni kwa sababu mkishakuwa one line, unajua mkubwa naye amerudi nyuma. Hampiganangi bubu bubu ati kwa sababu wale wanapiga. Mnapigana na orders. Example. Wale watu unajua vita ya bunduki ya muonani si kama ngumi ati nakutupia ngumi. Unaona? Vita ya bunduki umejificha kwa ile kichaka na mimi nimejificha hapa. Unaona? So wewe unafuata ile sauti. Ukisikia zinalia pale hapo ndio una aim. Ama ukimuona ametokezea hapo ndio unapiga. Ama risasi mtu apiganangi bunduki, mtu apiganangi on the same spot. Unapiganga una change cover. Unapiga una roll, una change cover. So by mistake unaweza kuwa una change cover nione ka movement. Hapo ndio utapiga. Hapo ndio nitakupata. Ama umezubaa umetoa kichwa kidogo, hapo ndio nitapiga. Unaona? So unaweza jua kwa sababu risasi ni very funny. Ukipigwa inatupanga mtu juu.
For real. Hata kama umelala itakuinuanisha.
Inakuinua juu. Ni ile force imekuja nayo, inakuinuanga juu. So utaona ukishapigwa hiyo nimewahi, unahesabu. Unaona? Lazima utahesabu, utajua hapo niko na score 3.
Hapo nimegonga umeita bull tatu.
Niko na bull 3. So